Askofu TZA, ni aje mzee baba? Kuna jambo kidogo hapa mzee baba, nataka unipe maoni yako mzee wangu. Nichekie kwenye simu yangu hapa inasemaje?
Hii imesema baby sorry, kwa leo sitoweza kuja tena. Alafu ukute ushatuma nauli pia hapo.
Kwa kiasi gani ni discourage?
Kinacho discourage zaidi kwanza ni matarajio, kwa sababu mpaka mtu amekuandikia message manake alikuwa anatarajia pia kwamba angekuja kwako, na mara nyingi matarajio sio ya yule anayeenda, matarajio ni ya yule anayempokea, ndio huwa makubwa zaidi. Hata ukifuatilia, hata ukiwa unasafiri, mara nyingi ukiwa unaenda hata nyumbani, wanaokutarajia zaidi ni wale ambao unawakuta. Kwa hiyo yani matarajio huwa ni makubwa, na mara nyingi huwa ina disappoint. Unaweza kukuta kama mtoto kiume ndo kashajipanga nini, sharaba kapika, shapiga mchuzi wake wa pweza, umeona. So sababu hata mtoto kiume akialikwa hata na msichana anapitia box la kinga kadhaa anaenda nazo. Kwa hiyo maandalizi huwa yanakuwa hivyo na ina discourage sana.
Kwenye kumbukumbu zako askofu, unakumbuka nini zaidi kwenye imewahi kutokea?
Amisha kutokea ya kutuma nauli afu mtoto ajaje? Kawaida. Kwa mtoto wa kiume yote tusidanganyane. Yani
Ilikuwaje siku hiyo kwanza? Umetarajia ujio wa mtoto mzuri alafu anakuambia bwana mimi siwezi kuja tena na nauli umeshamtumia.
unaipokea tu kama taarifa zingine. Unaipokea kama taarifa zingine. Ingawa imenitokea zamani, sio hivi karibuni, miaka mingi, miaka mingi zaidi ya 10 huko na nini.
Miaka mingi. Kwa nini unasema hapo? Kwa sababu sasa hivi kuna mtu fulani rasmi.
La hasha, la hasha, ni muda mrefu kidogo imetokea. Na sijui, unajua muda mwingine mtu akikwambia hivi ana sababu za msingi.
Sababu kama zipi bwana askofu?
Inawezekana mtu hakai kwake, anakaa kwao. Kwa hiyo wakati anajiandaa kutoka kuja kwako, mama kamwona, baba kamwona, kampa kazi nyingine, inawezekana. Inawezekana hajaja kwa sababu hajawahi kuvutiwa na wewe na anashindwa kukwambia. Kwa hiyo umeomba tarehe, yeye kapangua, inawezekana. Inawezekana pia sababu zilizo nje ya uwezo wake yeye. Wasichana kidogo wana vitu vyao binafsi. Wakati anajiandaa kuja, akaona mambo sio mazuri. Kwa nini aje afu akudisappoint pengine?
Huyo ambaye unamzungumzia, unakumbuka ulimtumia kama bei gani hivi na hakutokea?
Mimi sasa haikuwa importation ya eneo moja. Mimi ilikuwa ni importation kidogo ya mkoa tu mkoa, na kama ujuavyo mkoa tu mkoa kidogo ina kutoka mkoa mbali kidogo, ambao gharama yake nauli peke yake inakula karibu 50,000. Unajua bado mtu hajala njiani, akifika kuna issue za usafiri, transportation za ndani zile, kwamba inabidi uende hapo ukampokee Ubungo, umeona bana, au labda kama kaamua bana nichangie uenda kumpokea airport. Kwa hiyo kidogo ilikuwa ni ya mbali, haikuwa ya hapa hapa hapa, si unawasha chombo unamfuata alipo tu.
Haisumbui.
Haisumbui.
Ila ilikuuma kwa sababu naona ni hela nyingi.
Of course lazima iume, kuuma lazima iume, na especially kwa kipindi kile ambacho mimi nasema miaka mingi imepita, kidogo hela ilikuwa si rahisi kama, yani ulikuwa unatumia nguvu kubwa sana kuipata, kwa sababu hatukuwa na hizi nafasi ambazo tunazo sasa hivi.
Mpaka sasa hivi huyu mtu yuko wapi?
Yupo, sikumbuki yuko wapi, lakini nadhani yupo.
Uko naye?
Mara miaka kama miwili hivi nishasi naye nyuma, yupo. Na anaendelea vizuri nadhani.
Lakini ukiacha sababu hizo ambazo umezisema, pia kuna ujanja ujanja. Vipi kuhusu hawa?
Wajanja janja wapo pia. Wajanja wanaotumia hiyo njia kwa ajili ya yani mtu tena mara nyingi nilikuwa nimesoma muda sio mrefu sana. Billnass ameandika, unakuta kwenye biography ya msichana ameandika anapenda kusafiri, lakini ukimtumia nauli anakula. Sasa unajua sasa huyu kwa nini katika interest yake ni kusafiri na ukimtumia nauli anakula? Kwa hiyo ujanja ujanja huo upo, na siku hizi dada zetu wengi sana nao ujanja ujanja. Unamtumia nauli afu mwisho wa siku haibuki.
Birthday yako imepita kimya kimya bro. We sio mtu wa mapambio au inakuwaje? Tumezoea kuona makeki keki, vipati party vya hapa na pale na nini, watu kuitana kwenye birthday party. Kwako imekuwa kimya. Mambo ya corona au ni vipi?
Hapana, mimi sio mtu wa namna hiyo. Mara nyingi imekuwa ni hivyo, na mimi huwa napenda tu usiku unapoadhimisha siku ya kuzaliwa, maana yake wewe ndio umeuanza mwaka mpya. Acha ule mwaka mpya ambao unaanza tarehe 1 Januari. Mwaka mpya wangu mimi umeanza tarehe 24 mwezi wa 3. Kwa hiyo unapata nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo amekujalia, kwa sababu pengine kuna watu wengine tarehe 24 mwezi wa 3 wamepoteza wapendwa wao, wengine Mungu kawapenda zaidi. Kwa hiyo wewe sio kama ni special sana mpaka umefikia hiyo siku.
Kwa hiyo sasa hivi uko ukurasa mwingine, unasema yule ambaye uliwahi kumtumia nauli na kutokea ime crash down. Kwa hiyo sasa hivi uko ukurasa mwingine. Kwa muda gani?
Yes. Kwa muda kidogo.
Nauli unatuma?
Sasa unajua ukurasa mwingine ni tofauti kidogo na namna iliyokuwa ya mwanzoni, kwa sababu huyu anakuwa yupo, yani huyu tayari yupo. Kwa hiyo hutumi nauli kwa ajili ya tukio fulani. Hizo message ambayo umeisema wewe nisome ni kwa sababu ya tukio fulani, kwamba ndio maana umemtumia nauli aibuke, lakini mtu ambaye uko naye ni kawaida.
Sawa, Askofu TZA ni producer wa kipindi cha XXL cha Clouds FM. At prafpaparaz, fanya kudondosha komenti yako. Upande wako ikoje? Ushawahi kupokea ujumbe kama huu pale ambapo unatarajia ugeni kutoka kwa mpenzi wako, bae wako tuseme, msemo wa mjini? Ilikuwaje? Nauli umetuma shingapi ambayo kwa kumbukumbu zako ulijisikiaje?